Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda nawakaribisha sana ndugu watazamaji ambao mnaendelea kufuatilia vipindi vyangu, na leo nitakuwa niko katika sehemu ya sita na ninakuwa nazungumzia kuhusiana na mada ambayo nimeshakwisha tolea tutorial zingine tano, ambazo mada hizo ni kuhusiana na masuala mazima ya faida ya ubani maka pamoja na mti wake. Na hii nitakuwa naelezea kuhusiana na jinsi ambavyo tutakavyoweza kuyaondosha maajabu 16 kupitia mti wa ubani maka pamoja na ubani maka wenyewe. Sasa leo katika sehemu yetu ya sita, kama nilivyokuambia katika sehemu ya tano, kuwa nitakuwa ninaelezea kuhusiana na suala zima la kazi, wale watu wanayefanyiwa uchawi katika masuala ya kazi, biashara na vitu mbalimbali ambavyo vinavyosababisha maisha ya kila siku yakawa yanaenda vizuri. Sasa ni njia gani inaweza kuondoshwa na hayo matatizo kupitia ubani maka? Nikukaribishe sana katika tutorial yetu na niseme karibu sana. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba ndugu mtazamaji, nitakuwa ninakufundisha njia ambayo unaweza ukatumia. Zipo njia nyingi sana zinazoweza zikaondosha uchawi katika masuala ya mazima ya kazi, biashara na njia mbalimbali. Lakini sehemu ya kwanza ambayo ni ya haraka sana juu yako wewe ambaye unaweza ukawa una moja ya changamoto, matatizo na ukawa una matatizo katika kazi yako, biashara na vitu mbalimbali. Kuna watu wengine wanaweza kuwa wanafanyiwa husda, chuki na vitu mbalimbali katika kazi, na watu wanayemfanyia chuki wakawa tu wanahitaji ile nafasi aliyopo ili waingie wao na waweze kuendesha maisha yao, na wewe ili uweze kupata tabu na kuhangaika pamoja na familia yako. Sasa na pia vile vile kuna watu ambao wanaanzisha biashara zao, wanaanzisha vitu mbalimbali vinavyoweza vikawasaidia katika kuweza kujipatia riziki. Kuna kuwa na watu ambao wanaikuwa na husda na chuki na kuweza kukufanyia roho mbaya juu ya kuweza kukua ile neema ambayo Mungu aliyokupa katika maisha yako. Sasa nini ambacho unaweza ukafanya ndugu mtazamaji katika kuua hivyo vitu? Na kama ni swala zima la biashara zako zinakwama, haziendi, biashara inakuwa haitoki vizuri, au kazini kwako wewe na bosi wako kila siku mnagombana, au unatafuta kazi, kazi hupati, na inakuwa inatokea vitu mbalimbali ambavyo ni si sababu za kuweza kufanikiwa. Sasa njia rahisi ya kwanza kabisa ndugu mtazamaji, unatakiwa kutumia sistimu ya mti uliokuwa na baraka, mti ambao uko katika sehemu zote, kimila, kimizimu, kiimani. Mti huo unaingia kibaraka kabisa, ni mti wa ubani maka pamoja na punje zake, ambazo punje zake hizi ni maajabu makubwa sana, na pindi ambapo utakapofanya formula hii, basi tu ndugu mtazamaji utaweza kuona maajabu yake makubwa sana juu ya punje hizi za mti wa ubani maka, ambayo kwa wale ambao wanaweza kuwa wanasumbuliwa na masuala ya kazini, matatizo mengi katika kazi zao, ya aina yoyote, ama katika masuala mazima ya biashara, njia ya kwanza unatakiwa kuifanya ndugu mtazamaji, unatakiwa kwenda kununua ubani maka ambayo ni kiasi cha robo, ambacho hicho kiasi cha robo utakitumia ndani ya muda ambao nitakokuwa nimekutajia hapa katika tutorial hii. Jambo la pili ndugu mtazamaji ni system ya uandaaji wa dawa yako. Utatakiwa kufanya ndugu mtazamaji ni kuchota vijiko vitatu vya ubani maka na kwenda kuviweka ndani ya ndoo. Na ukishaweka ule ubani wako ndani ya ndoo utajaza maji ndani yake, na kisha baada ya hapo ile ndoo utakwenda kuitafutia sehemu ndani iliyo salama, utaiweka na kufunika na kuacha ndani ya siku nzima ule ubani ukiwa ndani wa yale maji. Na siku ya pili ambayo ni asubuhi, ambayo ndio unatakiwa kuamka na kwenda kwenye biashara zako, kwenda kwenye kazi zako, kwenda kazini kwako, kwenda kutafuta kazi. Sasa siku hiyo ya asubuhi ndio utaamka mapema sana, na kisha baada ya hapo utakwenda kuyaoga yale maji, ambayo maji hayo ukishakuwa umemaliza kuyaoga, utarudi utakuwa umeshakwisha kuwa umeandaa nguo zako za kuvaa pamoja na kuwasha moto ambao utakuwa umewekwa kwenye kijichungu kidogo. Na ule moto ukishakuwa umeweka, zile nguo utaanza kuzifukiza zenyewe juu ya ule moshi ambao utakuwa umeweka ubani ndani yake. Yaani kwenye ule moto ambao uko kwenye kichungu ambacho chungu hicho kitakuwa kina moto ndani yake, afu juu yake utakuwa umeweka ubani maka robo ya kijiko cha chai.
Alafu zile nguo unaziweka juu ya ule moshi. Kisha baada ya hapo utazivaa. Ukishakuwa umezivaa utachukua tena robo ya kijiko tena cha ubani wa kijiko cha chai utaweka ndani ya ule moto, alafu utakuwa unasogeza karibu ya zile nguo zako umezovaa, alafu utakuwa unaongea maneno. Ewe Mwenyezi Mungu, kama hii inayokwenda kutafuta riziki yangu, na kuomba Mwenyezi Mungu nipe baraka, nuru, mwanga na taa, niondoshee shetani, chuki. Unaongea maneno hayo na mengineyo yote ambayo yanahusiana na viziwizi vinavyoweza vikawa vinasababisha wewe kuweza kuwahi kufikiwa katika malengo yako. Kwa hiyo utakapokuwa unazungumza hayo, ukimaliza, ndugu mtazamaji, utakwenda kwenye shughuli zako, na ukirudi jioni tena utatakiwa tena, ndugu mtazamaji, kuanzia saa 5 kwenda saa 6 unachoma ule ubani peke yake kijiko kimoja, unakuwa unaongea shida yako maalum. Na ukilala, ndugu mtazamaji, kwa siku ya kwanza baada ya kuwa umeoga mchana wake na jioni yake saa 6, kuanzia saa 5 saa 6 ile ukachoma ubani ukalala, utayaona mambo yote na utaanza kuona mafanikio hapo hapo pole pole. Sasa ili uweze kujua kama ni kweli hichi tunachokuambia na kina uwezo kufanya majibu ya kweli, nunua ubani maka. Kwa hapa Tanzania haina gharama yoyote. Nunua ubani maka, fanya hivyo nilivyokuelekeza, alafu wewe mwenyewe utaona nini ambacho kinatokea juu ya kuweza wewe kuweza kuyapata hayo mafanikio yako. Sasa kama utakuwa labda unahitaji sasa maelezo ya vitu ambavyo umeviona au unataka kujua kuhusiana na mambo zaidi ya kuweza kujua jinsi ya kuweza kujisaidia mwenyewe katika shughuli zako, unaweza wasiliana na sisi kwa kupitia mawasiliano yaliyo katika ukurasa wa description hapo chini, na ukaweza kuwasiliana na sisi na tukakupa maelekezo zaidi. Lakini pia vile vile jifunze sana mafundisho yetu ambayo tunakuwa tunaweka katika ukurasa wetu wa YouTube. Pia vile vile tuna mafundisho ya kila siku ambayo tuko nayo katika ukurasa wetu wa Instagram na WhatsApp page yetu ambayo inasomeka kwa dr.jalaleni, ambayo hiyo unakuwa unaweza kuwa unakwenda unapitia pale kurasa zetu. Kila siku tunakuwa tunaweka mada mpya, njia mpya na namna ambavyo unavyoweza ukajiepusha na watu na maadui mbalimbali ambao wanaweza kuwa ni moja ya sababu ya kuweza kukufanya wewe uweze kushindwa kufanikiwa katika maisha yako. Sasa tutakuwa katika sehemu yetu nyingine ya saba, ambayo sehemu hii ya saba nitakuwa tunazungumzia maajabu ya mti wa ubani maka na ubani maka wenyewe katika kutibu magonjwa mbalimbali, ambapo magonjwa hayo mojawapo nitakutajia katika sehemu ya saba na utajua dawa yake ambayo unaweza ukaiandaa ubani maka ukaweza kutibu ugonjwa huo na ukaweza kukusaidia katika kuondosha hilo tatizo. Tutaingia katika sehemu yetu ya saba, ndugu mtazamaji, na usikose kusubscribe katika chaneli yetu hii. Kama utakuwa na maswali yoyote juu ya mada hii ambayo tumeizungumza hapa, basi unaweza kusoma maelezo yetu hapo chini na ukaenda katika ukurasa wetu wa website yetu sisi ya dr.jalaleni.spot.com na ukaweza kujifunza pale masomo mbalimbali na vitabu vyetu ukavisoma mbalimbali ambavyo tumeweka pale, na unaweza kuvidownload bure vitabu hivyo. Lakini pia kama utakuwa na maswali, basi unaweza wasiliana na sisi au tukomentie hapo katika komenti, tutapitia komenti yako na tutaweza kukujibu na tutaelekezana mambo mbalimbali kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji, sintokuwa na mengi na niseme siku njema.
Nakushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuwa wewe ni wa kwanza ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyangu, na kama ndio mara yako ya kwanza umeangalia video hii iliyopita, basi nikusihi tena uweze kuendelea kusubscribe katika chaneli yetu hii na uweze kuwa ni mwenye kuwa unapata mafundisho yetu na contact mbalimbali. Lakini pia vile vile usikose ku like kama utakuwa umependwa na video hizi ambazo tunakuwa tunafundisha mambo kede na mambo mbalimbali. Lakini usikose kucomment kwa kile unachokihitaji, labda tufundishe au unataka kujua kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinahusiana na masala mazima ya jinsi tutakavyoweza kutatua matatizo yetu. Katika moja ya mafundisho mengine ambayo tulionayo mengi, tuna aina ya mafundisho mengi sana ambayo yako online, na pia vile vile tuna zawadi maalum kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu, na zawadi hizo tumeandaa aina ya zawadi tatu. Zawadi ya kwanza ni moja ya kitabu ambacho kinahusiana na masuala ya formula, njia za kuweza kujifunza kuhusiana na masuala ya dua. Dua ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana kinachotakiwa kufanyika kwa mtu ili aweze kupata baraka kwa Mwenyezi Mungu na maisha yake yawe ni yenye Kubarikiwa. Kwa hiyo unapaswa kujua namna ya kufanya maombi mbalimbali yanayoweza kukusaidia juu ya kuweza kuondosha matatizo yako ya kibinadamu. Na jambo la pili ni kitabu kinachohusiana na masala mazima ya viumbe, malaika na majini. Na vitabu hivi tunavitoa bure kutokamana na mazingira ya wateja wetu ambao wanaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Na jambo la tatu ni kitabu kinachoitwa cha Tiba Asili, Dawa za Mimea. Kitabu hiki ni muhimu sana kwa kweli ndugu mtazamaji, ukipata kitabu hiki ili uweze kujua ni mimea gani ina faida gani na inaweza kukusaidia nini katika shughuli zako. Vitabu hivi ndugu mtazamaji tunavitoa bure na vitabu hivi haviuzwi, na unaweza kupata vitabu vyetu kwa kupata linki na maelezo katika kila video ambayo tutakokuwa sisi tumekuwekea. Cha msingi kwako wewe ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe katika chaneli yetu hii na ili uweze kupata mafundisho yetu mbalimbali, na pia vile vile tembelea ukurasa wetu wa Instagram, pale utajifunza vitu mbalimbali, na usikose kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook page ambayo unaweza ukajifunza mambo mbalimbali. Katika ukurasa wetu wa website ya drjalaleni.spot.com utaweza kupata moja ya hivyo vitabu ambavyo tumekuwa tumekueleza vitabu hivyo mbalimbali, na moja ya vitu mafundisho mengi utaweza kuyapata hapo. Nikushukuru sana kwa kuwa umeangalia moja ya tutorial yangu leo, na niseme kwako asante na nikutakie siku nyingine njema. Asante.